NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Dhana nzima ya usafishaji mito ni kuondoa hivyo vizuizi, ambapo kuna tope ambalo linakuwa lingine limeletwa na maji wakati wa mafuriko, wakati wa mvua. Kuna taka vile vile, taka ngumu ambazo na zenyewe pia zinaletwa na maji wakati wa mvua kutokana na kwamba watu wanatupa taka hovyo. Lakini na la tatu kuna mchanga. Hivyo ndio vizuizi vikuu vitatu ambavyo vikiwepo hivyo vizuizi vinasababisha pia mto kupoteza njia yake na kwenda sehemu nyingine, na unavyoenda sehemu nyingine na maana unaenda kando, unafanya mmomonyoko, kwa hiyo unaendelea kuharibu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kuondoa hivi vyote. Taka ngumu ni pamoja pia na magogo, wakati mwingine pia yanakuja magogo wakati wa mvua. Kwa hiyo sasa ikatoka kwamba basi mto uwe unasafishwa ili kuweza kuondoa hivi vizuizi. Lakini katika kuondoa hivi vizuizi sio vyote ni uchafu tu, vingine ni mali ambavyo sasa hivi ni mchanga. Kumbuka kwamba mchanga ukienda ukimwagwa sehemu ambayo ni tambarare unasababisha mto unazidi kusambaa. Kwa hiyo ipo haja ya kuondoa ule unaoletwa ili mto ubaki kwenye mkondo wake na kupunguza athari mbaya za mazingira ambazo zingeweza zikatokea. Katika kusafisha ni kina nani wanahusika? Wahusika ni watu wote, mimi na wewe. Lakini unapozungumzia wahusika ni watu wote, tunaanzia pale ambapo huo mto upo au hilo eneo linalosafishwa lipo. Pale kuna serikali za mitaa. Sasa watu wote wanahusika na viongozi wao ni serikali za mitaa, kwa sababu serikali za mitaa wana wajibu wa kuangalia usalama wa watu wao. Kwa hiyo sasa mazingira ya pale wao ndio wanatakiwa wayaangalie na wayadhibiti, wasimamie. Kwa hiyo wao ni watu ambao ni muhimu sana, wako pale. Unapotoka serikali ya mtaa na serikali ya, na pia watendaji wa kata, unakuja kwamba sasa kuna halmashauri. Halmashauri zetu za manispaa zote za Dar es Salaam. Wapo nao, wale nao wanahusika kwa sababu wanahusika katika usimamizi wa sheria zote nchini, na hapa kwenye swala hili ni sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.